Naam, karibu tena ni wakati mwingine tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni kamata kamata ya wanachama na viongozi wa Chadema ambayo imeendelea. Lissu, Mnyika, Sugu nao pia wakamatwa. Jumapili ya Agosti 11, 2024 inaingia kwenye kumbukumbu kama moja ya siku ambayo wanachama wengi wa Chadema kutoka maeneo tofauti wamekamatwa kwa wakati mmoja. Kamata kamata ya wanachama hao na viongozi hao wa Chadema waliokuwa wakielekea kwenye shughuli ya kuadhimisha siku ya vijana ilianza mnamo Agosti 10, 2024 ambapo vijana takriban 20 wa Bavicha Temeke waliokuwa wakijiandaa kuelekea Mbeya walikamatwa. Lakini pia Agosti 11 mwaka 2024 wanachama zaidi walikamatwa kwa kuzuiwa kwenye makutano mbalimbali ya barabara, ambapo kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Moza Ali, mabasi 20 yalizuiliwa Iringa, Makambako na Mtera wakitokea mikoa mbalimbali. Maeneo ya Iringa, Kilolo, wanachama wengi walionekana wakikamatwa, huku taarifa za Chadema zikionyesha takriban wanachama 109 waliwekwa kizuizini na jeshi la polisi. Katika hali hiyo ya sintomfahamu, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu pamoja na katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara John Mnyika na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi na viongozi wa Bavicha walikutanika jioni katika ofisi ya kanda ya Nyasa kujadili sintomfahamu hiyo, lakini baadaye walifanya kikao na jeshi la polisi. Hata hivyo, waliishia nao kukamatwa baada ya kikao na jeshi la polisi. Polisi wamepiga marufuku maadhimisho ya sherehe ya siku ya vijana yaliyopangwa kufanyika leo Agosti 12, 2024, huku akieleza kauli za viongozi wa Bavicha zinaashiria uvunjifu wa amani. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana wa chama hicho uliweza kuadhimisha sherehe hizo za vijana mnamo Agosti 10, 2024, yaani juzi, katika viwanja vya Amani Zanzibar, ambapo mamia waliweza kusafiri na kujumuika na wenzao katika kufurahia. Lakini kwa upande pia wa ACT Wazalendo nao waliweza kuadhimisha siku ya jana, na juzi ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi, lakini kuelekea leo siku ambayo Chadema walipanga pia kuadhimisha, wamekutana na kamata kamata, lakini pia kuzuiliwa kwa kuadhimisha siku hiyo. Kama ulikuwa hujapata kuona taarifa kutoka jeshi la polisi ambayo inafafanua ni kwa nini wamezuia maadhimisho hayo. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, taarifa kwa umma Agosti 11, 2024. Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kuwepo kwa mipango ya viongozi wa chama cha siasa nchini kwenye mabano Chadema kuhamasisha vijana kote nchini kukusanyika mkoa wa Mbeya Agosti 12, 2024 kwa lengo la kufanya maandamano na mikusanyiko kwa mwamvuli wa maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii wameonekana na kusikika baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakihamasisha vijana kote nchini, viongozi wa kitaifa wa chama, kamati kuu ya chama hicho na kualika baadhi ya watu kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku ya vijana mkoani Mbeya. Pamoja na mwaliko wanaotoa, viongozi hao wameendelea kutoa kauli ambazo hazionyeshi kuwa na lengo la kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, bali ni kwenda kuhamasisha kufanya vitendo vinavyolenga uvunjifu wa amani kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Miongoni mwa kauli hizo ambazo zinaashiria kuwa na lengo la kuvuruga amani ni za katibu mwenezi Bavicha Taifa ndugu Twaha Mwaipaya, na nukuu, kama kijana yeyote unaipenda nchi yako ya Tanzania, umeshalia miaka yako yote, siku hiyo ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tunakwenda kuweka hatima ya taifa letu la Tanzania mkoani Mbeya. Kwa hiyo kijana yeyote uliyepo popote Tanzania, njoo uwanja wa Luanda Nzovwe Mbeya. Kauli nyingine ni tupo serious sana na jambo hili. Kwa hiyo vijana wote wa Chadema, kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuacha uteja Kwa serikali vijana wa Kitanzania na kuweka maazimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kauli zinazotumika au zinazotamkwa kama hizi za kwamba wanakwenda kuamua hatima ya taifa la Tanzania na kwamba wapo serious sana kama ambavyo vijana wa Kenya walijitambua na kuacha uteja kwa serikali, na taarifa zingine zilizopo ni viashiria tosha kuwa malengo yao si kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, bali ni kuanzisha na kufanya vurugu ili kusababisha uvunjifu wa amani nchini. Kufuatia kauli hizo na matamko mbalimbali yanayotolewa na viongozi hao, jeshi la polisi limeamua kupiga marufuku maandamano na mikusanyiko ya aina yoyote ile ya ndani na au nje inayotaka kufanyika kwa mwamvuli wa kuadhimisha siku ya vijana duniani inalenga kuleta uvunjifu wa amani mkoa wa Mbeya na maeneo mengine yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, jeshi la polisi nchini linatoa onyo kali na katazo kwa mtu au kikundi cha watu kinachojipanga kufanya maandamano na mikusanyiko kuacha mara moja, kwani jeshi la polisi lipo imara na limejipanga vizuri kuhakikisha ulinzi, usalama, amani na utulivu vinatawala nchini na lipo tayari kuzuia na kupambana na viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani na halitasita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria kwa mtu yeyote atakayekiuka katazo hili. Imetolewa na Awadhi J Haji, kamishna wa operation na mafunzo, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ilikuwa ni barua ya polisi ya kukataza maandamano la ayo maadhimisho ya vijana, lakini pia wameelezea kauli ambazo zimetolewa na baadhi ya viongozi wa Chadema kama Twaha Mwaipaya, na wamenukuu kauli zake, na ni kauli ambazo wanadai ya kwamba zinaonyesha sio siku ya kuadhimisha vijana, lakini ni lengo la kufanya uvunjifu wa amani kufuatia kauli ambazo wamezitoa. Nadhani umesikia kwa makini kabisa barua hiyo, lakini jeshi la polisi kama nilivyokuambia mkoa wa Mbeya limewakamata viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara. Lakini pia mbali na Lissu, wengine ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Lakini viongozi hao walidaiwa kukamatwa usiku wa kuamkia leo, yani usiku ule wa Jumapili Agosti 11, 2024 wakiwa ofisi za Chadema kanda ya Nyasa, ikiwa ni muda mchache tu tangu wawasili jijini Mbeya kushiriki maadhimisho ya siku ya vijana duniani leo Jumatatu, ambayo yaliandaliwa na vijana wa Chadema Bavicha. Mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema akizungumza na sisi amesema wameendelea kufuatilia kujua Lissu na wenzake waliokamatwa wamepelekwa wapi. Mrema anadai waliokamatwa wamepelekwa vituo mbalimbali vya polisi. Hatujajua kama makamu na katibu mkuu atabaki hapo au itakuwaje, ndiyo tunafuatilia. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga alipoulizwa kuhusu taarifa za kukamatwa viongozi hao, aliomba apewe muda awasiliane na mkuu wa upelelezi mkoa RCO, kwani yupo katika shughuli nyingine za kikazi. Ndio maana nimekuambia kwa sasa hivi kuna kazi nyingine naifanya mpaka nizungumze na RCO nitajua kuhusu jambo hilo, amesema Kuzaga. Hata hivyo, mapema kabisa leo asubuhi, kamishna operation wa mafunzo wa jeshi hilo Awadhi Juma siku ya jana mapema kabisa asubuhi alikataza na kutangaza marufuku ya kongamano hilo ambalo lilipangwa kufanyika leo Mbeya, huku akisema watakao kaidi hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kubwa zaidi niseme endelea kukaa karibu nasi, mengi zaidi ndazidi kukuhabarisha hapa tuweze kufahamu viongozi wa Chadema, makamu mwenyekiti na wengine, nini kinachoendelea, hatima yao ni ipi? Endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online, lakini siku zote nakwambia maoni yako ni muhimu sana.